Jehova, tenda Baba, kwa sababu ni Bwana. Tukiangusha kila mamlaka, tukiangusha kila ufalme, tukiangusha kila mizimu, tukiangusha kila roho ikiloweka Baba angani, inabomolewa, inaharibiwa katika jina la Yesu.
Yes. Jina la Yesu.
Baba wa ajabu, tunakupenda Baba wa ajabu, tunakuinua kwa sababu ni Bwana. Uinuliwe Mwokozi na upewe sifa kwa sababu ni Bwana, na ni katika jina la Yesu twaomba na hata kuamini.
Eh.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kwamba Mungu anazidi kukulinda, anazidi kutunza mahali ambapo upo, na neema yake ikatoshe katika maisha yako, neema yake ikatoshe katika moyo wako kwa utukufu wa jina lako.
Yes. Yes. Yes.
Najua kwamba unajiandaa katika ibada kesho, lakini leo hii ningependa kukupa tu neno litakalo la kukuandaa ya kwamba unapojiandaa kwa sababu ya kesho katika ibada tofauti, ya kwamba mkono wa Mungu utaendelea kwa juu yako, neema yake itaendelea kwa juu yako. Kwa hivyo mahali ambapo upo, neema ya Bwana ikakutoshe. Labda unajiandaa kuhubiri, unajiandaa kufundisha watu wa Mungu, unaandaa kuelekeza watu wa Mungu katika ibada, Mungu aendelee kukuandaa, achilie roho wake, achilie upako wake, achilie nguvu zake juu yako, ili kwamba watu wa Mungu wainuliwe, wajazwe katika jina la Yesu Kristo.
Itoshe. Jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Enenda nami katika neno la Bwana.
Mm-hmm.
I want to speak kutoka Matendo ya Mitume mlango wa 4. Nataka nisome mstari wa 7 na kuendelea. Wacha nianze mstari wa 5. Inasema hivi: hata asubuhi wakubwa wa wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana Iskanda na wote wale waliokuwa jamaa zake kuhani mkuu. Walipowaweka katikati, wakauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanya yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli, na kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu amemfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu lipasalo sisi kuokolewa nalo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niimizike na neno hili ya wanafunzi wa Yesu baada ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunaona wagonjwa wakipata uponyaji. Tunaona mtu huyu aliyezaliwa kipofu akipata uponyaji wake. Tunaona viwete wakiinuka na wakatembea kwa sababu ya mamlaka ya Yesu.
Na wakuu wanapokusanyika na kuuliza wanafunzi, ni mambo haya yote wanafanya katika jina la nani? Lakini wanafunzi wa Yesu wanasimama katika ujasiri na kusema kwamba ni katika jina la Yesu ambayo haya yote yanatendeka. Ni katika jina la Yesu hawa wagonjwa wanapata kupona. Ni katika jina la Yesu ambayo vipofu wanaweza kuona. Ni katika jina la Yesu ambapo viwete wanaweza kutembea. Ni katika jina la Yesu ambayo haya yote miujiza mnayoona yanaweza kutendeka. Haleluya! Nataka nikuhimize mpendwa, unapojiandaa hata kuendelea kuhudumia watu wa Mungu hata siku ya kesho Jumapili, nataka nikuhimize na kukumbusha ya kwamba hatuna jina lingine ambalo tumepewa sisi wanadamu ambalo linaweza kutuokoa, ambalo linaweza kutuponya, ambalo linaweza kutukomboa, ambalo linaweza kutuweka huru, bali ni jina la Yesu. Maana ndani la jina hilo kuna mamlaka, ndani ya jina hilo kuna uweza, ndani ya jina hilo kuna uponyaji, ndani ya jina la Yesu kuna uwezo wa ajabu, ndani ya jina la Yesu kuna uponyaji, kuna ushindi, kuna kukombolewa, kuna kujazwa, kuna kuinuliwa, kuna kufunguliwa, kuna kuinuliwa katika maisha, kuna kuinuliwa katika mioyo. Katika ndani ya jina la Yesu kuna ushindi ulio wa ajabu, kwa maana hatuna jina lingine ambalo tumepewa kama wanadamu. Hakuna jina lingine tumepewa ambalo linaweza kutuokoa, bali ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Ndani ya hilo jina usiwe na wasiwasi, ndani ya hilo jina usiwe na uoga, ndani ya hilo jina usiwe na uoga wote, kwa maana wakiuliza ya kwa jina la nani umeponya wale, katika jina la nani unahubiri, katika jina la nani unafanya mambo haya yote, waambia kwamba kuna uwezo na nguvu na mamlaka ndani ya jina la Yesu. Maana ndani ya jina la Yesu tunapona, maana ndani ya Yesu tunaweza kupata ushindi katika jina la Yesu. Haleluya! Unapojiandaa kesho hata kuhudumia watu wa Mungu, jiandae ndani ya jina la Yesu. Hakuna uwezo, hakuna mamlaka, hakuna ushindi, hakuna nguvu ndani ya jina lingine, ndani la jina yote mwingine, bali ni jina la Yesu Kristo. Haleluya! Mungu akutetee, maana ukimpokea umepokea yote. Ukimpokea Yesu umepokea baraka. Ukimpokea Yesu umepokea ushindi. Ukimpokea Yesu umepokea uponyaji. Ukimpokea Yesu umepokea ukombozi. Umepokea Yesu, laana zote na mizimu na mifungo yote na mababu vimeweza kushindwa katika jina la Yesu. Haleluya! Kuna uwezo na nguvu katika damu yake. Kuna uwezo na nguvu katika jina lake. Kuna mamlaka na uwezo katika jina lake. Unapoamini ndani ya hilo jina, hauhitaji jina lingine, hauhitaji jina lingine. Unapoamini ndani ya hiyo damu, hauhitaji damu nyingine, maana uwezo na nguvu iko ndani yake, maana mamlaka na nguvu iko ndani yake. Hatuna uwezo ndani ya majina mengine. Kuna majina mengine yamekuja yakapita. Kuna watu wakubwa wameingia dunia hii wakapita, lakini jina la Yesu litaishi milele. Jina la Yesu litasimama milele. Jina la Yesu litaishi milele. Hiyo ndio jiwe la pembeni ambalo limeinuliwa juu ya majina mengine, limeinuliwa juu ya ufalme mwingine. Yesu ameinuliwa juu ya mamlaka, ameinuliwa juu ya ufalme, ameinuliwa juu ya mamlaka, ameinuliwa juu ya waganga na wachawi, ameinuliwa juu ya mizimu, ameinuliwa hata juu ya wakuu ya ulimwengu huu, kwa maana kuna uwezo na nguvu ndani ya jina lake. Kuna uwezo na mamlaka ndani ya jina lake. Amini ndani ya jina lake, na wewe utakuwa salama, utakuwa salama, utakuwa salama. Wewe ni mgonjwa, amini ndani ya Yesu. Wewe umefungwa na nira za mizimu na waganga na wachawi, amini ndani ya jina la Yesu, na wewe utafunguliwa, na wewe utawekwa huru, na wewe utakombolewa. Siku ya leo, jioni hii ni ombi langu ya kwamba Mungu akakusaidie, neema yake ikakutosha. Uamini ndani ya hiyo jina, uamini ndani ya hiyo jina, uamini ndani.
Amini ndani ya jina lake na wewe utakuwa salama. Jioni ya leo Mungu akusaidie, akupe neema yake, akupe baraka zake, akupe ushindi wake. Muamini ndani ya jina hilo na wewe utakuwa salama. Usiku wa leo ninaomba kwamba Mungu atulize mawazo yake, rehema zake ziwe juu yako, baraka zake ziwe juu yako, ili kwamba ukatulie ukiwa chini ya miguu zake, ukatulie chini ya jina lake, ukatulie chini ya damu yake takatifu, kwa sababu ni yeye amekuita katika jina la Yesu. Mungu akusaidie mahali ambapo upo, akupe utulivu, akupe usingizi mzuri, akupe nguvu njema kwa utukufu wa jina lake. Amen, amen, amen. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakupa sifa na utukufu kwa sababu ni Bwana. Na kushukuru kwa sababu ya jina ambalo tumepewa chini ya jua. Hakuna jina lingine, majina mengine yamekuja yakapita, lakini jina la Yesu litaishi milele. Majina ya wafalme yamekuja yakapita, majina ya manabii wamekuja yakapita, lakini jina lako Baba litadumu milele, litasimama milele. Tunaamini ndani ya hilo jina, kwa maana ni jina tumepewa kama wanadamu, linaweza kutuokoa, linaweza kutuponya, linaweza kututetea. Bwana majeshi, ninatangaza jina hili katika maisha ya mtazamaji wangu, katika maisha ya msikilizaji wangu, kamtetee, kamwinue, kamfungue, kamwekee usalama kwa utukufu wa jina lako. Hata anapoelekea katika mapumziko, ukamlinde, ukamtunze, ukamwongoze, kwa sababu ni Bwana. Jina lako likanene mema juu ya maisha yake, likanene baraka, likanene mafanikio kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ni Bwana. We bless you and we love you. Na ni katika jina la Yesu twaomba na hata kuamini. Amen. Mungu akubariki, akulinde usiku kucha, akufiche mabawani mwake na kuone wema wake katika jina la Yesu. Amen. Amen. Shalom. Shalom. Amen. Amen.